Hiyo ndiyo kibali, kusema amen, kusema iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. And for that case, nataka nishukuru Mungu kwa wale ambao tumekuwa na wao wakati wa asubuhi. Maana yake pia hata huo ujumbe pia ni yeye aliyetuletea, na ujumbe ulikuwa na maneno haya, usikajisumbue. Tuliongea mengi katika ibada hiyo, lakini nasikia tu kuwagusia tu kidogo ya kwamba katika ule mlango wa namba 6 wa kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa namba 25 na kutanika na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa anaongea maneno hayo akiongea na wanafunzi wake. Wakati mwingine ninasimamanga mahala hapa nasema sihubiri, lakini ninaongea. Hata haya vile yalivyotamkwa ilikuwa ni Bwana Yesu kuongea na wanafunzi wake Injili ya mlimani. Na katika mlango wa namba 5 na mlango wa namba 6 mambo hayo yametajwa, yametajwa, yametajwa. Na leo hii ujumbe ambao Bwana alinipia wakati wa asubuhi ulikuwa na mada hii, usikajisumbue. Ambia mwenzako tu, Mungu anataka usiwe wa kujisumbua. Na ninamuona Bwana Yesu yale aliyoyanena ni ya kwamba utakula nini, utakunywa nini, utafaa nini. Kuna mambo mengi sana aliyoyaongea katika mistari hiyo, but mwishowe akasema ya kwamba usijali, usijisumbue kwa sababu ya kesho, kwa sababu kesho itajishughulikia. Atukuzwe Bwana Yesu. Kama kuna kitu ambacho Bwana anakupea, si jamani ujawe na roho ya kuridhika. Kama kuna mambo ambayo unagojea, si jamani ujawe na roho ya kuridhika na kugojea, sababu mbingu inaposema ndio, hata dunia inaitikia na kusema iwe hivyo. So ujumbe wetu wakati wa asubuhi ulikuwa na maneno kama hayo ya kwamba usikajisumbue kwa sababu ya kesho, kwa sababu kesho itajishughulikia yenyewe. Na wale tuko ndani mwa Mwokozi Yesu, ninajua ya kwamba yale aliyosema kwa hawa amesema kwetu. Kama kuna mtu anakuambia hivi na vile vingine, wachana na yeye. Maana yake kama mbingu inaposema utainuliwa, anasema ni lazima uinuliwe. Wapendwa, niko sehemu hii ya kwamba ninakumbuka nikisoma katika mlango wa namba 75 wa kitabu ambacho ni cha Zaburi, na mistari midogo mno ambayo tulisoma mahala pale, mstari wa 7, mstari wa 8 mpaka mstari wa namba 10. Kuna maneno iliyokuwa inanenwa mahala pale, na ile maneno yenye ambao ilikuwa inanenwa mahala pale ni ya kwamba heshima. Ambia mwenzako heshima, mwambie vile ninavyokuambia, haitoki mashariki, haitoki magharibi, haitoki nyikani, lakini inatoka kwa Mungu. Si unasema amen? Ingelikuwa inatoka mashariki, tungelienda mashariki. Ingelikuwa inatoka magharibi, tungelikuwa tunaenda magharibi. Ingelikuwa inatoka nyikani, jamani, huko tuko tungelienda. Lakini heshima haitoki huko kwote, lakini inatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Hata kabla nihubiri hayo mengine, ninaitisha hiyo heshima. Bwana akupee hiyo heshima, kwa sababu mwenye ambao ameheshimiwa ni lazima awe mtu wa kuinuliwa kutoka utukufu moja kwenda utukufu mwingine. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo hata sikuyaongea wakati ule. Ni kwa sababu gani? Ninaona watu wengine waliotutangulia na wale watu ambao waliotutangulia, Bwana alitembea tu pamoja na wao. Wale ambao Bwana anatembea pamoja na wao Ndio wanakuwa watu wa namna hii. Watu hawa wa Mungu wana unyenyekevu mwingi, yaani mtu ambaye anatembea na Mungu, yeye anaonekanaga mtu ambaye ako na unyenyekevu. Kwa sababu gani? Amejawa na kuamini yale Bwana anaoniahidi atanitimizia. Atukuzwe Bwana Yesu. Roho ya manunguniko si Bwana atuondolee. Ukiona mwingine imekuwa hivi, si Bwana akusaidia kungojea sehemu iliyo yako. Maana yake ahadi za Mungu ni za amina. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna jambo liko mahala hapo ambalo nililolitafakari sana, na vile nilivyolitafakari ndio hiyo nikasema ya kwamba sitakosa kulisema. Lolote ufanyalo leo, ngojea kuvuna siku ya kesho. Si hata hapo unasema amina. Ukitendea mwenzako mema, ngojea na utafanya nini? Utatendewa mema. Nimeangalia wakati tumekuwa tukitoa faraja, hata nikakumbuka ile kitabu ya Ufunuo mlango wa namba 20 mstari wa namba 12. Ni penye ambako Bwana alikuwa akinena na Yohana na akasema yale mambo tumeyafanya, kumbe kuna mahali inaandikwa na kuna vitabu aina mbili. Vitabu zile nyingi ni vitabu ya matendo. Na unajua Biblia inasema hivi mstari wa namba 12 ya kwamba na wale walioonekana katika matendo, katika zile vitabu, jina lao liliochukuliwa likawekwa katika kitabu cha uzima. Na hii ndio ile nimeangalia. Unajua people are funny, especially wakati aidha ni kiongozi anasema kujeni kujeni, mwingine tu anakaa tu anakataa. Na unafikiria Bwana haoni? Ambia mwenzako Bwana Yesu anaonaga. Na hawa ndio watu ambao wanasumbuaga pastor. Na ninaomba washirika wangu msinisumbue. Maana yake labda itafika siku yako, kama hukupanda unangojea, unatarajia utavuna. Hivyo nikaona vile ambavyo mmekuja, vile ambavyo mmekuja. Si Bwana wabariki nyinyi ambao mmekuja, kwa sababu umepanda na wewe utavuna. Na si hapa tu, hata mbinguni. Ile umefanya imeandikwa, hata leo imefanya nini? Imeandikwa. So hapo ndipo nimewaambia jambo hili, lolote ufanyalo leo, ngojea kuvuna katika maisha yako ya kesho. Hakuna mtu natakaga mabaya, lakini mabaya huwa inatuonekania. Okay, mtu anapoheshimu mamlaka ya kiroho, kesho hata ya pia atafanya nini? Sawa sawa, si tuko pamoja? Watu wengi hubaki maskini kwa sababu hawapandi kwa wengine. Panda bila condition ama sheria. Sijui umenisikia. Watu wanabaki maskini kwa sababu hawapandani. Na kwa sababu ya hiyo, panda kwa wengine na utavuna katika jina la Yesu. Na inapokuwa ni kufanya hivyo, ni ile unahitajika ufanye bila condition. Usingojee mtu akwambie fanya, fanya kwa sababu unangojea kuvuna katika jina la Yesu. Haleluya. Aha. Heshima ya maneno ndio ya chini sana. Nitakufanyia, nitakutendea, na mtu anamali. Wewe unangojea ufanyiwe, unangojea na huoni umefanyiwa, kulingana na maneno yenye tulipewa pale. Hiyo ndiyo heshima ya chini sana sana. Kwa sababu gani? Hata pia mbingu inafurahishwa na jambo hilo ya kwamba fanya kitendo kwa mwenzako, yaani fanya kitendo kwa mwenzako. Sasa watu wengi ambao tunakuaga na wao ni watu wa kusemaga tunaahidi nitakufanyia, nitakufanyia. Hata kwa hizi walls ambazo mnaonanga tunaweza kuona umewekwa pledges, pledges, lakini ukingojea hakuna. Ninawaombea wana Masaba katika hiyo nafasi fupi ambayo nimepewa ya kwamba Bwana Mungu akusaidie, kwa sababu ile ambayo tumesikia ni ya kwamba heshima ya maneno ndio ile ya chini sana, lakini ile ambayo iko juu sana ni heshima ya kitendo.
Tujawe na matendo ili tuvune kutoka kwa Mungu wetu. Si Bwana Mungu awabariki sana. So nilikuwa na maneno yenye Mungu aliyonipea, na ndio ile ninataka nifunguliwe kitabu ya Wafalme wa Pili. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Nataka tufunguliwe mstari tu mmoja. Tutasoma mstari tu wa namba 1 na namba 2. Huo ni mlango wa namba 7. That is the book of Second Kings chapter 7. Tupeleke mpaka mstari. Asante. Hapo tu, hapo tu, namba 1. Okay, wakati tulikokuwa pahala pale, Bwana kuna mambo aliyotunenea na at least yakawa ni meno yalinenwa kama maneno ya kiunabii. Na hayo maneno kwa dakika chache ndio ninataka niwaletee. Unaposoma hiyo kitabu cha Wafalme, nimekisoma hasa kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia penyewe mlango wa namba 1. Hapo ndipo tunaanza kusikia mambo makubwa mno yaliyotendeka, kwa sababu tunakutanika na Elijah, tunakutanika na Elisha, na katika ile miondoko ambao waliondoka, nakumbuka kijana wangu, mtoto wangu wa kiroho ambao alitunenea mahali hapa, akaongea kuhusu safari ya kufaulu. Maana yako wakati huyu mzee Elijah waliposhikamana na Elisha walitembea pamoja bila kuachana. Na wakati Elisha alipoambiwa achana na huyu, alisema hapana, ninajua. Na huko mwishowe yaliyokuwa matarajio yake Bwana alimpokelesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua na aliamini ya kwamba anafuatana na nabii. Tunapofika katika mlango wa namba 6 ama mlango wa namba 5, kuna mambo yako mahala pale. Already mtumishi wa Mungu, Mungu amemuinua, lakini pamoja na kuinuliwa ambako alikuwa ameinuliwa, kuna mambo yaliyotendeka ambayo hayakuwa ya kawaida. Katika ule mlango wa namba 5 kuna matokeo ya moyo wa kutoridhika na maneno ya kiongozi wake. Sisomi, lakini Biblia inasema huyu mzee kwa jina Gehazi, ambao alikuwa chini ya Elisha, mtu ambaye Mungu alimbadilisha kwa kuandamana na Elijah na kufanya mambo yale yanayohitajika, naye Gehazi akakosa kuandamana na mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ya kukosa kuandamana na mtumishi wa Mungu, mambo mabaya yakamtendekea. Mlango wa namba 5 unaongelea jambo gani? Ya kwamba already wameenda katika sehemu yenye ambao mtu fulani kwa jina Naamani alikuwa mahala pale, akaponyeshwa, akafikiria kuja kuleta 1 2 3, lakini naye Elisha akasema hapana, sipokee kwa sababu huduma hii hatuuzangi. Ambia mwenzako, huduma hii hatuuzangi. Unajua, naposema hivyo kuna kitu ningelipenda uelewe. Siku moja kuna mtu fulani alikuwa mahala fulani na akawa vile ambavyo anavyohudumu anasema ili shida hii iondoke ni lazima utoe pesa fulani. Hii huduma hatuuzangi. Na ukikutanika na mtu kama huo, kwa mwangalifu sana. Wacha kutupa pesa zako, wacha kutupa wakati wako, sababu huduma hii si ya kuuza. Lakini ukisikia una moyo ya kutoa shukurani, toa kwa moyo, lakini si kwa kulazimisha. Are we together? Pale katika mlango wa namba 5 unakutanika yale ambayo huyu mzee ameambiwa na amesikia kutoka kwa kiongozi wake Elisha. Anafuatana na Naamani, anaenda na kumwambia imesemwa, imesemwa.